Na mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni bwana, na hii inahusiana na sakata zima la DOTO MAGARI kuanza kumsema vibaya CHIEF GODLOVE. Kama unavyofahamu kwamba CHIEF GODLOVE bwana amemake headline, amekuwa akitrend, na sababu ya CHIEF GODLOVE kutrend bwana ni issue ya zile gari zake kuonekana zikiwa zimepakiwa na kama vile zinarudishwa kwa mwenyewe au zinarudishwa kwenye kampuni ambayo amenunua, ambapo watu wakaanza kuspeculate na kuhisi kwamba huenda CHIEF GODLOVE alipewa tu hizo gari atembelee atambie mitandaoni, au wengine wakasema kwamba labda gari hizo alikuwa anazilipa kwa installment, kwa hiyo zimekuwa repossessed, yani kwamba alikuwa anazilipa kwa mkopo taratibu taratibu. Sasa baada ya kufeli kulipa gari zimechukuliwa na kampuni. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi, na wengine wakafika mbali mpaka kusema kwamba bwana jamani Freemason, kwa hivyo basi Freemason bwana wameamua kumfilisi baada ya kukosea masharti.
On that. Maybe together we're gonna scare.
So kwa kifupi ni kwamba mambo yalikuwa ni mengi, maneno yalikuwa ni mengi, lakini wengi pia walikuwa wanafurahia, wanafurahi, wanamcheka, wengine wakiwa wanamtania kama the way ambavyo DOTO MAGARI alivyokuwa anafanya. Ni kwamba Doto bwana alikuwa kila akipata nafasi ya kurekodi video au kila video ambayo DOTO MAGARI alikuwa akiposti lazima atakuwa anamsema vibaya CHIEF GODLOVE. Na ni video hizo bwana kiukweli zipo nyingi sana huko mtandaoni.
Una mali zamana yote una. Magari yana majina ya watu. Hem, tuonyeshe yale mafaili. Na si umalizi yani. Hii kafe na kuzuga. Tuonyeshe mafaili CHIEF GODLOVE. Anza faili la Benzi, anza ile gari yako yenye makelele kama treni, sawa? Hayo mengine sitaki kuyataja. Maana nawajua wenyewe. Toa faili lako, kadi iliyosajiliwa. Mimi CHIEF GODLOVE, mshamba wa dunia na upiga kelele duniani, Kolombwe, ili hapa jina. Sasa hivi toa. Mimi nakupa banda langu najenga. Oba mwisho najenga Bagamoyo. Yaani sitaki, nilikuwa sitaki kuongea. Tuonyeshe sasa hivi. Mshamba zoba, Kolombwe wakuja. Unapiga
Night away, now we are one.
So huyo ni DOTO MAGARI bwana, amekuwa akimsema sana CHIEF GODLOVE baada ya zile video kusambana. Mwenyewe pia bwana DOTO MAGARI amekuwa akidai kwamba hizo gari sio za kwake, lakini kumbuka kwamba mitandao haisahau, na huko zamani bwana ni kwamba huyu DOTO MAGARI alikuwa akimsifia CHIEF GODLOVE. DOTO MAGARI bwana alikuwa akimsifia CHIEF GODLOVE, ambapo at the end of the day ni kwamba watu wanashangaa, lakini pia kuna hizo video zime resurface tena zimerudi mtandaoni, watu wanajiuliza kwamba bwana imekuwaje sasa hivi DOTO MAGARI anamsema CHIEF GODLOVE wakati kwa zamani alikuwa akimsifia.
Ni kweli. Ni kweli jamani, ni kweli, ni kweli. CHIEF GODLOVE, huyu mtu ana nguvu za giza na kanyoka. Mungu akuweke CHIEF GODLOVE. Mimi mwenyewe mwamba mjini nimekubali. Mimi mwenyewe mwamba nimekubali. Sio, unanielewa? Mungu akuweke na uzidi kuwapeleka watu watafute pesa.
Time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Unaniweza chifu? Unaniweza ufalme huu? Jicho la tatu, jicho la saba. Mimi tunakudiriki.
So hayo ni maneno ya DOTO MAGARI, amekuwa akimsema sana CHIEF GODLOVE, lakini at the end of the day bwana, jambo ambalo tumekuja kulishuhudia ni kwamba CHIEF GODLOVE alionekana akimjibu DOTO MAGARI, na kwa mujibu wa CHIEF GODLOVE bwana amefika mbali, amemuita DOTO MAGARI, ameuliza kwamba ni shoga au vipi, na ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana. Hebu msikilize hapa jinsi ambavyo CHIEF GODLOVE alivyomjibu DOTO MAGARI.
Au ni shoga mwanetu? Kwa sababu mashoga machoko ni wengi sana town. Yaani mjini wazao wengi machoko. Yaani hii iko wazi. Wazao wengi ukipishana nao unakuta wana makalio, yani wanatembea kabisa, unaona mtu amekatika kabisa, kiuno kimekatika. Sasa unajiuliza mwanaume kiuno anafanyia nini? Mwanaume makalio makubwa anafanyia nini? Kwa hiyo mimi binafsi niseme hivi, hakuna namna mwanaume mwenzio anaweza akakupa hela for no reason. Hakuna namna mwanaume mwenzio anaweza akakupa gari. Ya, hii inawezekana vipi? Yaani mimi nikupe tu wewe gari for what purpose?
Hata watu wa kujiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu wanalipia 500,000.
Yeah, so hayo yalikuwa ni majibu ya Chief Godlove kwenda kwa DOTO MAGARI. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile bwana ni kwamba ABIKUBANGA akiwa kama mdau wa burudani huko mitandaoni, na yeye pia amejitokeza hapa na amezungumza kuhusiana na kiki ambayo Chief Godlove aliifanya. Maana kile kitu ambacho tulichokiona cha magari kubebwa, kumbe ni yeye mwenyewe alikuwa amelipia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba magari hayo yanavushwa mpakani kwenda nayo Kenya. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe amekuja kuelezea baadaye kwamba kama vile kuwajibu watu ambao walikuwa wanasherehekea kuhisi kwamba labda yeye amefulia, ni kwamba amekuja kuwajibu akidai kwamba ameamua kuzipeleka gari zake Kenya kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo, yani service na kuoshwa, kwani anadai kwamba hakuna fundi ambaye anaweza kutengeneza gari zake Tanzania.
I wanna feel the love.
So ABIKUBANGA bwana amekuja kumjibu au amekuja kulizungumzia swala hilo ambalo Chief Godlove amelifanya. Nataka hapo msikilize ABIKUBANGA alichokisema.
Unajua mimi unachoshangaza Chief ni kitu kimoja tu. Wewe ndio ulikuja na content. Ikaonekana gari zako kama zinarudi kwa wenyewe. Na wewe ukatengeneza mazingira ionekane hiyo habari ni ya kweli. Na ndio maana ukaposti tena upo kwenye Noah, yani unatuonesha kwamba umeshuka sasa hivi. Watu wakaongea ongea mitandaoni, kila mtu na mawazo yake. Sasa hivi unarudi tena kuja kutukana watu. Yaani habari umeleta mwenyewe mjini, alafu imekuwa ni sababu ya kuwatukania watu. Haipendezi, umeshanaelewa? Haipendezi kabisa. Huwezi kuwaita watu majina ambayo unawaita, yani majina ambayo hata mimi kutamka naona mieyusho, umeshanaelewa bana. Na usifikiri kila mtu labda anapenda hayo maisha ya kupata hela kwa nguvu za kichawi, kwa nguvu za kishirikina. Hapana, kuna watu wengine wanaridhika na maisha yao ya kawaida tu, umeshanaelewa bana. Sasa
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kuhusiana na heka heka za Chief Godlove huko mitandaoni kwa mambo ambayo yametokea. So at the end of the day bwana, na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile kubwa zaidi bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu nasi. Yeah, so cha msingi zaidi hakikisha unazidi kuwa karibu nasi kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.